Hopefully uko poa kabisa. Mimi mwenyewe niko poa kidesign fulani hivi, lakini nimekuja na mastori kuhusiana na Harmonize, H Baba, lakini pia humo ndani bana, kama design fulani hivi ni dongo kubwa sana limeweza kutupiwa pande fulani hivi. I say, unajua sisi bana ambao ni mafans wa mziki mzuri, mafans wa maendeleo hapa kibongobongo, tunapenda kuona vitu vingi sana ambavyo vinafanywa na wasanii wetu katika industry ya mziki, wakiwa wanafanya vitu vingi sana vya kitofauti, lakini pia what we need ni kwamba tunahitaji tuone kabisa ya kwamba yes, hichi kitu kimeenda na kimeendelea kufanya vizuri, Tanzania yetu inawakilishwa vizuri, Bongo Flava inakuwa, na ndivyo hivyo ambavyo sasa hivi tunaona. Lakini pia vile vile kuna mchongo mzima ambao ulikuwa unaendelea kutoka kwa wakongwe wa Bongo Flava, akazungumza akasema sasa hivi kweli mziki unafanywa na tumeona kweli unafanywa, lakini sasa tatizo ni kwamba huo mziki unafanywa, lakini mtu anataka afanye peke yake kama kubana hivi, yani yeye ndiye kila kitu. Lakini still tunachokihitaji sisi tunataka tuone Bongo Flava ikikua, wasanii wawe wengi, kuwepo na ushindani, lakini wote kila mmoja akisha kabisa kwamba anamwachia mwenzake atoke kinamna yake. Ndio maana umeambiwa kila mtu bana siku zote ana ile kitu inaitwa nyota. Sasa H Baba ameweza kufunguka, amezungumza mengi sana. Mimi nataka nikusogezea alichokizungumza H Baba. Ameandika haya bana, kunukulia kutoka kwenye akaunti ya H Baba. Kwanza kabisa ameposti picha ya Harmonize pamoja na bodyguard wake, ambapo Harmonize amebebea mkoba, unaona kimkoba fulani hivi ambacho kina rangi fulani hivi, tunaweza kusema ni orange pinki, lakini pia vile vile akamechisha na viatu vya aina hiyo hapo vina white na orange pink. Sio kesi. Alafu pia mshikaji nyuma mjuba mwenyewe ambaye ni mlinzi wake ama bodyguard ameweza kubeba pia kabegi chake fulani hivi cha kidadi zaidi. Lakini haya yote bana, tunajua ilikuwa ni safari, kama sio wanatoka airport then basi ndio walikuwa wanatinga alafu wakwe pipa. Sio kesi. Mimi nataka nikusogezea alichokiandika H Baba baada ya kutupia hiyo picha fulani hivi ya kibabe sana ya Konde Boy, lakini pia vile vile akiwa na bodyguard wake akaandika jesh, kijana mwenye roho ya kipekee aliyeweka historia ya mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kulipa deni la zaidi ya milioni 500 na kuzilipa zote na kuwa huru. Nampa big up, kulipa deni sio mchezo. Ingekuwa mimi, yani ingekuwa yeye H Baba, kwa sababu na nukuu, hata 100,000 tu ningehamia bush kabisa Ukerewe nikatulie zangu Ukara. Ila kijana asiyependa maneno alilipa deni kiroho safi, heshima na busara ndio jadi yake. Kijana huyu makofi tafadhali kwa Harmonize TZ, mfalme mpya wa 2020 jeshi. Alafu akaweka bracket akasema kudaiwa noma, kuna mtu anadaiwa kabadilisha na njia, ni mtaje? Yani akatuuliza sisi, we don't know kama ni jokes, lakini ndivyo ambavyo yeye amemalizia. Lakini kwenye hii caption amna utani, hayo yote ambayo amezungumza H Baba amemaanisha vitu vingi. Kwanza kabisa H Baba amemaanisha ya kwamba Harmonize ni mmoja pia kati ya msanii ambaye amevunja rekodi kwa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati pia, kwa kuhakikisha kabisa kwamba amelipa deni lote alilokuwa anadaiwa baada ya kuhama katika lebo aliyokuwemo zamani, yani katika Wasafi Classic Baby, na ilimbidi aweze kulipa hiyo hela yote kwa sababu ndivyo ambavyo mkataba ulikuwa unazungumza. Na yeye akasema H Baba kama anavyofahamu wasanii wa zamani tu, show tu mtu anadaiwa anakataa kulipa na anakukana. Je, ingekuwa sembuse lebo? Amesema ingekuwa ni yeye hizo milioni 500 wala hata asingelipa, yani angekimbia kabisa bushi hadi akachukulia mfano wa 100,000 tu yenyewe asingelipa. Of course ikionyesha kabisa kwamba hapa ame criticize mambo mazima ya heshima, jinsi gani ambavyo Harmonize pia ana subra, lakini pia jinsi gani ambavyo ni kijana wa kitofauti katika mziki huu ambao unakuja wa kizazi kipya, mziki ambao unakimbiza, una ushindani wa kutosha, ikiwa tunaona kabisa ya kwamba kuna team Konde Boy, kuna team Diamond Platnumz, lakini pia kuna timu ambaye ni king mwenyewe wa mziki Alikiba kama Alikiba. Sasa watu wengi sana wakafunguka baada ya H Baba kuweza kupakia hii caption, wakasema kabisa ya kwamba kiukweli aliyozungumza H Baba yana uhalisia kwamba ni moja pia kati ya kijana ambaye ana Roho ya kipekee. Of course haya yote najua yali happen baada ya hizi story ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ukizungumzia mambo ya tuzo za Grammy, ukizungumzia mambo ya Harmonize kuweza kurushia mafans kuwanogesha na mafedha ile siku, lakini pia vile vile na ushindani tu uliopo kati ya huku na huku. Lakini tumejua H Baba ni moja pia kati ya mtu ambaye huwa always anaongea na akiongea kuna mawili, anaweza akazungumza kwa kutoa fakti, maybe anamdefend Harmonize, ama pia vile vile akazungumza tu, ameeleza ni uhalisia, ni ukweli, ni kitu ambacho kipo kinaonekana katika industry ya music. Yeye ameamua tu ku criticize kwa sababu pia ni moja pia kati ya mtu ambaye alikuwepo kwenye Bongo Flava na alikuwepo anafanya mengi, lakini pia kuna mengi ambayo pia baada ya kupokea caption akaandika hayo kuhusiana na Harmonize. Alikuja tena hakuishia hapo, unaona, akaenda tena akamposti bidada Nandy. Hii moja pia kati ya caption ambayo imekaa ina masaa 10 tu toka aweze kupakia katika akaunti yake ya IG. Baada ya kuposti hiyo ambayo ina trend kinoma noma kuhusiana na Harmonize, akazungumza akasema inasikitisha sana. Baada sasa ya kuposti picha ya bidada Nandy akaandika haya hapa H Baba, inasikitisha sana kama sanaa imefikia hapa tulipo. Kampeni kubwa iliyopo ni kumshusha Nandy ili nani aonekane. Unaona, hakutaja jina, lakini almost ile wazi tu tunaona kabisa kwamba anazungumzia upande wa pili bidada Zuchu aonekane mkubwa. Hatujakataa. Kwa nini kina Nandy wasiwe 20 na kina Konde Boy 40 ili Tanzania ipepee? Nawaambia yule dada yetu Vanessa nampa big up sana kwa maamuzi aliyoyafanya, japo atarudi kuimba akiwa amejipanga baada ya kuwajua wabaya wake. Kwa upuuzi huu tunaoendelea kukumbatia unaharibu sanaa ya Tanzania. Watu hawa hujifanya watu mbele ya jamii, kumbe koroboi tu. Kwa nini mpambane kumshusha Mtanzania mwenzenu? Mnajisikiaje kuishusha sanaa ya Kitanzania huku mkidanganya watu mmeipandisha sanaa hii? Nawaombeni sana. Sanaa ni ajira kubwa kwa kila mwanasanaa. Huu upuuzi unaoendelea, nawaambia watu wakiujua wakatambua nia yenu ni ubinafsi, muonekane nyinyi tu, wengine mnawashusha pia, kuwatumia watu wawatukane ili wawashushe. Mnakosea. Mie situkani mtu, naomba nieleweke. Na okoa sanaa ya Tanzania, kuondoa ubinafsi uliopo kwenye sanaa yetu. Hashtag ukimshusha Nandy unapata faida gani? Endeleeni, ipo siku wa Tanzania wataamka kupitia sanaa yao, watajua wabaya wa mafanikio ya sanaa yetu ya Tanzania. Inauma, inaumiza, inasikitisha. Vijana ni taifa la kesho. Mwacheni official Nandy wa watu, ni mwanamuziki aliyekamilika, uwezo mkubwa, anapeperusha bendera ya Tanzania vema, uwezo unambeba. Watu hutumia nguvu kubwa kushushana tu, sio kazi nzuri. Shindaneni kwa kazi nzuri, sio kuzibiana njia. Kila msanii mzuri mkimshusha wakabaki wa kwenu, mnapata faida gani? Ipo siku wabongo watayajua haya yanayoendelea. Mkumbuke kila mtu ana riziki yake, ila mnapotaka wengine wasipate, kumbuka leo kwako, kesho kwa mwingine. Akamalizia kwa kusema hashtag roho mbaya kwenye sanaa, hashtag poleni wasanii chipukizi, mmebakia kuwa mashabiki tu, njia ya kutokea haipo, imeshikwa na watu wachache wenye vipaji, mbakie kuwa mashabiki tu. Hashtag okoa sanaa ya Tanzania, tokomeza roho mbaya. Ndivyo ambavyo akamalizia H Baba. Lakini pia vile vile akamalizia na posti yake nyingine ya picha yake yeye, akaandika msema kweli ni mpenzi wa Mungu, hashtag wanafiki wote motoni. Tumeona jinsi gani ambavyo H Baba amejitahidi kuelezea mengi ambayo yana happen sasa hivi katika sanaa ya mziki na mambo mengi ambayo yanaendelea kwa wasanii na wasanii wenzao kuribiana riziki. Da bana, mpaka unasema hichi kitu mbona kimekaa hivi? Kwa nini lakini ina happen? Haya, H Baba tayari ameshazungumza ya kwake. Si tunasema tumemaliza pia na tunaweka wazi yale ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini H Baba amezungumza kuhusiana na Harmonize, ameeleza ni jinsi gani ambavyo anamkubali akiamini ya kwamba ndiye mfalme mpya wa 2020 na akiamini kabisa ya kwamba ndiye kijana ambaye yuko kwenye industry ya music mwenye roho ya kipekee ambaye ni wa kizazi kipya, akimaanisha kabisa ya kwamba ni kwa nini msitengeneze kina Konde Boy wengine 40? Kwa nini mambo ya figisu yanaendelea katika industry ya music? Kumbe ametugusishia hata bidada Vanessa Mdee ameamua kuquit kwenye mziki kwa sababu ya mengi ambayo yanazidi kuendelea. Akasema basi kwa nini tusimuache Nandy aendelee kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania? Of course pia vile vile kuna mengi ambayo still Tunayagundua kuna mengi ambayo nasi pia tunayapata kupitia wakereketo wengi sana na wakongwe wa Bongo Flava kwa haya mengi ambayo wanazidi kuyaongea kutoka katika mioyo yao kabisa, katika uvungu wa mioyo yao na kuzungumza mengi. Mpaka H Baba amalizia kwa kutuambia kwamba msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, alafu akasema hashtag wanafiki wote motoni. Ndivyo ambavyo amezungumza H Baba, moja pia kati ya mtu ambaye tunaamini alikuwa hanakubali mengi sana ambayo anayafanya Harmonize from the beginning, haachi kutetea kwamba Harmonize alifanya chaguo sahihi kwenda kuanzisha lebo yake Konde Music Worldwide. E bana, huu ndio ushindani kwenye industry ya music. Sisi tunakaa tunaangalia, tunasubiri tuone nani ambaye atakula nyama. Kumbuka mwenye kisu kikali ndiye ambaye anakula nyama. Kazi sasa ni kwako wewe ambao unaendelea kusubscribe channel yetu YouTube na kutana notification. Mastori ndio kama hayo hapo. Unaanzaje sasa kuacha kutouch na sisi, kwa sababu always unapata yale maudambu udambwi, mastori kibao kama haya hapa hivi. Huo ndio ujumbe wa H Baba kutoka kwenye uvungu wa moyo wake kwenda kwa Harmonize na kwa wengi zaidi ambao wako kwenye industry ya music. Mimi tena wako nia na kesho na pia ni siku. Bye bye. Na kesho na pia ni siku.